Habari zilizotufikia hivi punde kupitia HAROUB TV habari.
Naitwa Fatuma mtoto wa Salima mjukuu wa Mandingo, katibu wa UWT wilaya ya Chunya. Leo tarehe 19 mwezi wa 9 tuna baraza la UWT la wilaya. Baraza hili ni la kazi, na kikubwa kwenye baraza au ajenda kubwa ya baraza hili ni mikakati ambayo tumejipangia sisi UWT wilaya ya Chunya ambayo tutaifanya mwishoni mwa mwaka huu au mwakani katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Vile vile tunajipanga katika uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2020.
Na nini hasa mikakati yenu kuelekea katika kuimarisha baraza hili na kipi ambacho hasa mnafikiri mnataraji kifanye kikubwa kuweza kuboresha umoja wa wanawake CCM wilaya ya Chunya?
Sisi wilaya ya Chunya au wanawake wa wilaya ya Chunya tupo kwenye kauli mbiu ya UWT kitaifa ambayo inasema wanawake ni nguzo au wanawake ni jeshi kubwa, ushindi ni lazima. Lengo na mafanikio yetu ni kushika dola kama ilivyo kanuni na desturi ya Chama cha Mapinduzi. Lengo kubwa jingine ni kuendeleza ushindi ambao tunaendeleza kupata kwenye Chama cha Mapinduzi. Kama unavyotambua Mheshimiwa ndugu mwandishi kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuchanja mbuga katika nyanja zote, na uchanjaji mbuga huo unasababishwa na sisi wanawake, kwa kuwa wanawake huwa hatuyumbi na hatuyumbishwi na mtu yeyote tukiwa kwenye chaguzi zetu ndani ya chama na nje ya chama.
Yote yaliyoandikwa kule kwenye ilani, si ndio? Lakini katika utekelezaji ndio maana anatafuta viongozi mbalimbali, anawateua kama alivyoniteua mimi. Lengo ni kumsaidia kuona kwamba yale yote aliyoyaahidi yanaweza kutekelezeka. Na katika utekelezaji hatutekelezi peke yetu sisi wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa au sisi ambao tumepata nafasi mbalimbali katika ofisi za serikali. Sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi ndio walengwa wakubwa wa kuhakikisha kwamba utekelezaji unakamilika. Na kwa sababu ya kuwa na jumuiya tatu kwenye Chama cha Mapinduzi, wakina mama ndio tegemeo kubwa. Na Mungu akatusaidia wakina mama tunakuwa na wawakilishi madiwani ambao wanaenda kule kwenye chombo muhimu sana, baraza la madiwani katika halmashauri. Kule ndiko wanakokuwa wanahakikisha mipango yote ambayo imepangwa na halmashauri inatekelezeka. Kwa hiyo wakina mama wenzetu ambao tumewapa hiyo nafasi ya kutuwakilisha kule, tunawaomba sana mkatusimamie vizuri, mkatusemee kwa hakika, ili kuona kwamba yale yote ambayo tumeahidi kwa wananchi tunayafanya kwa wakati. Tuliahidi kuyatekeleza ndani ya miaka 5 na sasa tunaelekea, tumeshaikula nusu. Basi hii nusu iliyobaki tuwe sehemu ya kuhakikisha kwamba mipango na mikakati yote ya halmashauri inafanyika. Na kwa zile faida ambazo akina mama wanatarajiwa kuzipata kutokea pale halmashauri kama ile mikopo, tunawaomba sana mtusemee vizuri, mtuhimize. Kama vikundi vya awali vilishapata ile mikopo, tuunde na vikundi vya wengine ili kila mmoja aweze kuguswa. Kwa kusema hivyo, nimeona tu niwakumbushe kidogo majukumu yetu kama viongozi wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu sisi wote hapa ndani ni viongozi wa Umoja wa Wanawake ambao ni jumuiya muhimu katika Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mama zangu, katika baraza lenu pamoja na ajenda ambazo mmeziandaa, lakini tuendelee kukumbuka wajibu wetu katika kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa kwa asilimia kubwa, kama si 100%.
Mimi niwatakie baraza jema, naomba muwe na baraza jema lenye mafanikio kwetu sisi wilaya ya Chunya. Mwenyekiti, nimezindua baraza lako.